Sisi pengine hata leo haingekuwa hii shughuli, pengine tungekula vile vile kawaida, sima na mboga ni zile zile za kawaida, lakini leo wameamua ya kwamba, na hii ni mwaka wa tatu wanaendelea, pengine nitakuwa ni yenye kuendelea mpaka hata kama nikiondoka, Mwenyezi Mungu akinijalia nikiondoka, pengine pia wataendelea hivyo hivyo. Sawa sawa. Sasa basi, nilikuwa nataka nitoe wasia, kwa sababu hii hali vile tunavyoona, pengine huenda huko mbeleni ikaje ikakatika, kwa sababu ya kwamba sisi hatuelewi kinachoendelea. Hawa mabwana wanatoa mapeni, tuhakikishe ya kwamba huku tunapata mbuzi.
Huyu Isa wakija kule town yuwalilia sana, yaani hatuwati sisi tufikire kwengine. Akisikia neema yote yaja yeye Makomboani, hata kama jambo ni dogo vipi, Makomboani. Sisi alhamdulillah hapa maji yeye ndio yawapigania, twaleta maji. Tulikuwa miradi kazunguka mita mingapi, si mingapi, tukaletea maji. Kuna vyakula twaleta. Udhia leo mwaka wa 4 siku kama wa 3 twafanya hapa hapa, huko kote kwengine twaitwa, lakini huyu Isa hupigana haswa bana, usiache bana, huku kwetu watu wahitaji nini. Ndio maana tukamsikiliza kuleta hapa. Sasa maana kuwa yeye naye yuachelewa kuja kuagizia mbuzi ni vipi? Hii pesa sitoi mimi peke yangu. Sema mimi nitatinda mbuzi mmoja. Mwenzangu lazima nimfuate bana, kuna mbuzi kule Makomboani watu. Mimi simwambii Isa atukue peke yake, wala sitaki atukue peke yake. Hii nyama yeye ni kama kiongozi kwenu. Yeye ndio yanatuleta hapa, sisi tumjua yeye. Na alhamdulillah yuwatupokea vizuri miaka yote, yuwatuweka hapa, twashukuru. Alhamdulillah hajawahi kuna fujo lolote hapa. Na sisi maudhui yetu makubwa kuleta mbuzi hapa ni kwa mupendane. Huyu Isa yuwafanya vitu kilillahi, yuwapenda yani. Ndio maana mpaka sasa yuwatoa wasia. Yuogopa kesho akiondoka haya mambo nayo pia yatawakimbia. Kwa hivyo mupendane jamaa. Hilo ndio jambo la muhimu. Sawa bana, sisi maana hapa ni nyinyi mupendane. Sije tulete hapa mbuzi watu waanze teta, wazungumzani, eh? Then basi haina maana. Fadhali tupeleke hapa hali ambapo watu watataka kutangamana, watataka kujenga undugu. Hiyo ndo maudhui yetu. Kwa hivyo jamaa, roho safi. Sisi tumekuja hapa kwa ni mbuzi 31, ng'ombe 4. Usaweza maliza wiki hata kampata mwezi. Hawamalizi hao mbuzi. Hii wenu nyote hapa. Kwa hivyo jamaa, yani furahikieni bana ili jambo. Tuwaletea nyinyi. Na hiyo ndo maudhui yetu. Wa hadha, salamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.